Joshua chapter 3. Joshua akaondoka asubuhi na mapema. Kila mtu aseme na mapema. Geukia mtu mwambie amuka asubuhi na mapema na uanze na maombi, usianze na WhatsApp. Anzia na Mungu. Sema amen. Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani. Kila mtu asema wamefika mto wa Yordani. From Shittim to Jordan. Walipofika pale wacha tuone what happened. The Bible says wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote. Kila mtu aseme yeye na wana wa Israeli wote. Wakafika wapi? Mto wa Yordani. Sema amen. Verse 2. Ikawa baada ya siku tatu makinda wakapita katikati ya malango wakiamuru wana wote wa Israeli wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani na Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya nyinyi na ile sanduku kama ridhaa 2,000 kiasi chake. Msikaribie mpate kujua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Joshua akawaambia watu, jitakaseni. Joshua akawaambia watu, jitakaseni. Geukia aliye karibu nao mwambie jitakaze. Haya, tuendelee. Jitakaseni. Kila mtu geukia jirani mwambie jitakaseni. Amen. Amen. Huwezi ukawa umeweka mzee wa mtu na unataka kuona Mungu. Tafadhali uso wa Bwana utaonekana. So kama uko hapa na kupea mapema ruhusa, kitambo tutoe sadaka enda nyumbani. Maana hatuoni maana. Unajisumbua tu. Unajisumbua. Kama wewe umeolewa, sema nimeolewa. Wacha watu wajue umeolewa. Kama mwanaume umeoa, wacha watu wajue umeoa. Usifiche. Wacha wajue umeoa. Hata kama ulikosea, umeoa. Tumefika wapi? Jitakaseni. Hiyo maneno yote imeletwa na kujitakasa. Ngeukia mtu mwambie jitakase. Hata mimi Pastor Mutiso najitakasa. Mwanadamu ambaye amejaa, amezaliwa na mwanamke, unajua hata kuwaza kwake tu hivi inaweza kuwa ni dhambi. So kila mtu ana nafasi ya kujitakasa. Sema amen. Haya, twende pale. Nimefika wapi? Kujitakasa. 5. Joshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Fika hapo. Kwa nini tunajitakasa? Kwa nini tunakaa maisha matakatifu? Ili Bwana atende mambo ya ajabu katika maisha. Haya, twende kinyume cha hiyo maandiko. Kama wewe si mtakatifu, hautaona matendo ya Bwana maishani mwako. Maandiko inamaanisha hivi. Ndio unaona mzee anafanya Nairobi 40 years, anaenda retire na bado anaenda kuandikwa watchman kuchunga ile shule ya hapo nyumbani kwenu. Baada ya retirement unafaa kwenda uandikane. Unafaa uwe ukimalizia kwenda retire, uko na gari yako, uko na mali yako, una enjoy. Si kutoka hapa kwenda kuandikwa watchman kule nyumbani ama kulipia mtu miwa. Inua mkono sema kwa jina la Yesu, nakataa hiyo ya kulimia watu. Bwana nipe neema. Saa hii ndio na nguvu. Tafuta mali yako. Bwana akufanikishe. Bwana akutetee. Bwana akuonekanie. Sema amen. Na hiyo maneno ya kununua gari ukiwa nje mpaka unauliza mwenye una drive, unauliza umekaa hapa, hii gari inakuja hivi ama inaenda hivi? Nunua gari saa ile unaona uko na macho. Sema amen. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Geukia mtu mwambie saa hii, saa hii. Jitakase. Haya, tusome pale 5 tena. Joshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati Yenu. Naomba kati yako Bwana atende mambo ya ajabu. Hata kama hujasoma, Mungu anaweza kukuweka ile neema alipea Abrahamu. Akawa na vijana mpaka mfalme wa Sodoma anamwambia, nipe hao vijana wako, nipe hao wafanyikazi wako niwanunue cash. Abrahamu akamwambia, sitachukua kitu chochote chako, usije ukasema nitajirisha Abrahamu. Nataka Bwana anitajirishe. Kama alitajirisha Abrahamu, naomba Bwana akutajirishe hata wewe. Pokea hiyo neema. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Shida ni nini inazuia watu wasifanikiwe? Maana hawataki kujitakasa. Hawataki kujitakasa. Joshua akaambia Israeli, jitakaseni. Na wapendwa, nakwama hapa. Najua mpendi hapo kwa kujitakasa, ninakwama hapa. Geukia mtu mwambie jitakase. Uone matendo ya Mungu maishani mwako. Amen. Jitakase. Jitakase. Uone matendo ya Mungu maishani mwako. Uone mambo ambayo unafanya, mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Hiyo ambayo wewe huwezi ukafanya, masomo yako haiwezi ikakufanyia. Vitu ungefanya 40 years, uifanye na 1 year. Sema amen. Kuna vitu ukibeba Mungu, uso wa Bwana uwe pamoja nawe. Maandiko inasema tetemekeni e nchi, tetemekeni e milima. Ukiwa na uso wa Bwana kuna vitu utatetemesha. Unaweza kuwa hujaqualify, uso wa Bwana utafanya wewe uqualify. Somebody say amen. Geukia mtu mwambie niko tayari kutafuta huyo uso wa Bwana. Mstari wa 5. Joshua akaambia wana wa Israeli, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kati yenu. Bwana atatenda mambo ya ajabu. Inua mkono sema, Baba, tenda mambo ya ajabu. Najitakasa. Inua mikono yako sema, najitakasa kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba tenda mambo ya ajabu katika maisha yangu. Sasa hii ndio tunarudi Psalms. Psalms 114 inasema maneno haya. Hewe bahari ya Shamu, uliona nini? Na tunasoma pale tunaona ni uso wa Bwana ulionekana. Na mimi nataka tutafute huo uso wa Bwana. Sema amen. Sikia mstari huu, Psalms 114 verses 3. Bahari, uliona nini ukakimbia? Yordani ilirudishwa nyuma, milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wanakondoo. Bahari, una nini ukimbie? Yordani, mbona ulirudi nyuma? Enyi milima mliruka kama kondoo waume, enyi vilima kama wanakondoo. Verse 7. Tetemeka e nchi mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Somebody say amen. Sasa unajua nini ilifanya Yordani ikimbie? Iliona uso wa Bwana uliokuwa na Israeli. Ndio maana maandiko inasema walitembea 40 years na miguu yao haikuvimba. 40 years miguu yao haikuvimba. 40 years viatu vyao na mavazi yao haikuchakaa. For how many years? 40 years. Na hawakuwa na Gikomba, hawakuwa na Kamonara, hawakuwa mahali ya kununua kiatu. Ile walitoka nayo Misri ndio walienda nayo Kanaani. Haikuchakaa na haikutwika. Oh, sorry. Hello. Bwana apewe sifa. Utatafuta hii neema ama utatafuta? Sema amen. Geukia mtu mwambie niko tayari kutafuta hii.